Namnam mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu hii ya Makala Simulizi, uhali gani? Naamini kiafya mzima, na kama afya yako haiko vizuri na kuombea kila lenye heri, Mwenyezi Mungu aweze kukupatia heri ili uweze kurecover haraka na kuendelea kurudi katika hali yako ya kawaida. Msimuliaji wako BHB na kukaribisha tena katika simulizi yetu hii mpya inayokwenda kwa jina la Mungu Amenisahau. Simulizi yetu hii imeandikwa na Hamza Ngodo ambaye anapatikana kwa namba ya simu ya 0786 37 70 29 na namba yake nyingine ya simu ni 07 65 55 56 41. Nikukaribisha sana katika simulizi yetu hii katika sehemu ya kwanza. Kama nilivyokuambia awali, simulizi yetu inakwenda kwa jina la Mungu Amenisahau. Karibu sana, karibu sana sana. Nipe sikio lako, nipo hapa kwa ajili ya kukusimulia simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Na hii ni sehemu ya kwanza, Mungu Amenisahau. Chozi lilikuwa likimwagika. Chozi lilinimwagika sana. Nilikuwa nikimwaga mama yangu kwa mara ya mwisho mkoani Tabora. Mama, umeniacha mama yangu, nimebaki mwenyewe, nilisema kwa sauti iliyowaumiza wengi. Alikuja mama mmoja, alinishika vizuri, akaniambia, Jojo, usilie sana, utakufuru. Mwache mama yako apumzike kwa amani, alisema kwa sauti iliyojaa maumivu, pia sababu alikuwa ni jirani yetu. Hadi mama anafariki hakuwahi kunionyesha mahali ambapo ndugu zake walikuwa wakiishi. Hata hivyo alikuwa hapendi kuzungumza kuhusu ukoo wao. Mama yangu alizikwa katika ardhi ya Tabora, ukawa mwisho wake pale. Nilikumbuka maneno yake kuwa kila siku binadamu wanakufa, walio hai wanakuwa kwenye hiyo foleni, yaani foleni ya kufa ama kuiaga dunia. Kila mmoja ataenda huko ambako wafu huenda na hawarudi tena, alisema mama yangu kabla ya kufariki dunia. Jojo, ipo siku tutatengana, hatutaonana tena. Nikitangulia ishi vizuri na watu, niombee mama yako, alisema siku moja akiwa anaumwa sana mama yangu. Japo sikupenda sana kusikiliza kauli za mama ambazo zilikuwa zikiniumiza sana, lakini kulikuwa hakuna namna. Hatimaye maneno yake yalitimia. Aliniacha nikiwa bado namhitaji sana mama yangu mzazi. Huzuni ilinijaa. Siku mbili zilipita. Nilimkumbuka mama yangu, alikuwa ni ndugu yangu pekee katika hii dunia. Baada ya mama walifuata majirani zangu, sababu hata baba yangu nilikuwa simjui. Kwa hivyo majirani zangu ndio niliokuwa nikiwaona kama ndugu zangu. Mama yangu akiwa ni ndugu yangu namba moja, lakini majirani walikuwa ni ndugu zangu namba mbili, ndugu na marafiki pia. Pole Jojo, Mungu atakurudishia tabasamu lako siku moja, alisema jirani mmoja ambaye alikuwa akichuma mboga katika bustani yake ndogo.
iliyo kando ya nyumba yetu iliyobomoka upande mmoja. Nilimtazama Mama Rafia. Niliangalia nyumba yetu kisha nilitabasamu. Ndiyo, Mungu hawezi kukusahau Jojo. Amekupa kila kitu, hawezi akakusahau. Maneno ya Mama Rafia yalizidi kunipa tabasamu kidogo. Nilikuwa nimejikunyata. Nilimfuata alipokuwa anachuma mboga za majani pale. Alinyanyua mdomo wake akiniambia, chukua kidogo ikusaidie leo. Alisema tena Mama Rafia maneno hayo. Ah, nashukuru Mama Rafia. Mimi nilisema maneno yale nikimshukuru sana Mama Rafia kwa kunipatia mboga za majani zile. Basi nilichuma kiasi kidogo cha mboga kisha nilirudi ndani. Maisha yakuwa mazuri pale nyumbani. Sikuwa na kazi yoyote ile. Nilikagua mkaa haukuwepo, mafuta wala chumvi, vyote havikuwepo. Vilikuwa vimeniishia. Niliingia chumbani, nilipekua kwenye begi, nilikuta pesa kama shilingi 3,000 na senti zake hivi. Nilienda kununua mkaa wa shilingi 1,000 na mahitaji mengine madogo madogo, kisha unga robo ili angalau niweze kulisongesha katika mchana huo. Wakati narudi, nilikutana na Mama Rafia. Alikuwa ni mama mcheshi sana. Alikuwa anapenda sana utani mno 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 sana. Kila nilipomwona nilijihisi kupona maumivu yangu. Na hii ni kutokana na jinsi ambavyo alikuwa akinichangamkia na alikuwa akipenda kunitania tania, na mara nyingi alikuwa akipenda kuniona nikiwa nina furaha sana. Kwa hivyo kutokana na hulka yake ile ya kupenda utani, alipenda kila wakati kuelekeza utani kwangu, ikiwa ni njia ya kunifariji kutokana na kumpoteza mama yangu kipenzi. Nilipika chakula changu vizuri, nilikula. Nilipata muda wa kupumzika na kutafakari ni nini nifanye. Umri wangu ni miaka 28. Haukunitosha kuhisi naweza nikajikwamua. Nilishusha pumzi zangu, maana kila nilichokuwa nikifikiria hakikunipa majibu yenye uhakika. Nilijiegesha kitandani nikiwa natazama matundu ya paa la bati, alafu nilijikuta nikicheka, maana ilikuwa ni kama chujio la tui la nazi yani. Bati la nyumba yetu lilikuwa chakavu sana. Nilivyolitazama, badala ya kuingiwa na huzuni sana, niliamua kucheka tu kwa sababu nilikuwa sina la kufanya. Mara bana nilisikia sauti ya mtu akiniita huko nje. Ilikuwa ni sauti ya mkaka mmoja hivi ambaye alikuwa akiitwa Msonjo. Abe, nakuja. Niliitika na hatimaye nilijikurupusha, kisha nilitoka ndani. Alikuwa mkaka fulani hivi mcheshi na alikuwa maarufu sana mtaani kwetu. Alikuwa akiyajua fika maisha yetu pale. Kwa kifupi ni kwamba hakuna jambo ambalo ningemwambia kuhusu maisha yetu ambalo ni geni ambayo yeye alikuwa halijui. Nilipofika pale, alinipokea akaanza kuniongelesha pale mlangoni. Mwarabu wa Tabora, alisema Msonjo kwa utani. Nilikuwa na asili ya Uarabu fulani hivi. Abe, niliitika nikiwa nafunga kanga yangu vizuri. Ah, pole kwa kifo cha mama yako Jojo, alisema Msonjo akiwa ananitazama kwa umakini sana.
Nilimjibu kwamba nimeshapoa, ndio maisha. Wacha apumzike, ameumwa sana mama yangu. Nafikiri Mungu ameona ampumzishe. Nilisema kisha nilifuta chozi kutokana na huzuni kubwa iliyokuwa imenikumba baada ya kuongea maneno yale. Aliniambia, sasa Jojo, kwa jinsi ulivyo hupaswi kuishi Tabora. Unatakiwa kwenda kuishi Dar es Salaam, sababu huko ndio kuna maisha mazuri ya kuishi wewe na rangi yako hiyo. Unajua jinsi ulivyo mrembo wewe. Alisema Msonjo. Nilijiweka makini sana kumsikiliza. Hatimaye nilimuuliza unamaanisha nini? Akaniambia kuna bosi anatafuta wafanyakazi, yupo Dar es Salaam. Kwa hivyo nikasema siwezi kukuacha ndugu yangu, ni bora ukatafute maisha huko mjini. Maneno yake kaka yule Msonjo yalinifanya nikumbuke nilichokuwa nakiwaza nikiwa ndani. Nilimuuliza kazi gani? Yeye ni tajiri tu, sina hakika sana, ila anahitaji wafanyakazi. Utalipwa vizuri Jojo. Hebu angalia maisha yako. Mama hayupo tena, unafikiri utaishi maisha ya dhiki hadi lini Jojo? Alisema tena kaka yule Msonjo. Nimekuelewa Msonjo, ila nahitaji muda kupona kwanza kutokana na maumivu ya kumpoteza mama. Kisha nikiwa tayari nitakwambia. Nilimweleza kaka yetu yule Msonjo, na hatimaye alionyesha kukubaliana na mimi. Akiniambia haya, maamuzi ni yako. Ukiwa tayari utasema, alafu upo na nani? Msonjo, hebu niache, sitaki kucheka. Nilisema kisha niliingia ndani. Jojo, mimi sina mke. Kwa hiyo kama ukiona vipi wewe niambie tu. Alisema kwa utani akiwa anaondoka. Nilishamzoea kwa utani wake, hata sikulitilia maanani. Nilipofika chumbani nilikaa kitandani nikatafakari alichokisema Msonjo. Ni kweli sikuwa na kazi na sikuwa na tumaini lolote Tabora. Kuhusu uzuri, ni kweli nilikuwa mzuri na nilikuwa mzuri mno, ila sasa uzuri ndio uwe kigezo cha mimi kuishi maisha mazuri eti na kupata kazi? Nilicheka kidogo baada ya kufikiri maneno yale. Siku zilienda, maisha yalizidi kunichapa sana nikiwa Tabora. Nililala njaa, nilikula mlo usio wa shibe. Mwezi mzima ulikatika nikiwa na maisha yale. Nilimtafuta Msonjo kuhusu masuala ya kazi huko Dar. Alinieleza kazi yenyewe, I say, hadi mwili ulichoka yani. Ilikuwa ni kazi ya kuwa eti barmaid. Hiyo mimi siwezi. Nina shida, lakini hiyo kazi mimi hapana. Nilimwambia Msonjo huku nikiwa ninakaa juu ya tofali. Sasa kipi bora? Ulale njaa hapa Tabora au ukale maisha Dar? Wewe kule unaenda kwa mipango na malengo yako, hauendi kuishi maisha ya kibamedi. Alisema Msonjo, maneno ambayo alitamani sana kama ingenifariji, lakini kwa kweli maneno yake hayakunifariji hata kidogo, na hata hayakunishawishi ili niweze kukubaliana na yeye kwenda kufanya kazi ile. Lakini Msonjo, hakuna mio, hapana. Kwani hakuna kazi nyingine? Lakini Jojo, mchagua jembe sio mkulima, alisema Msonjo akawa anaondoka.
Nilifikiria nikaona ni bora nikubali tu. Msonjo, Msonjo, nilimuita. Alisimama kisha alisogea nilipokuwa nimesimama mimi. Nakusikiliza, alisema Msonjo. Nipo tayari, nilimweleza mimi Msonjo kuhusiana na wazo lile ambalo tayari nilikuwa nimeshalipokea. Alinijibu akinieleza sawa. Hayo ndio maneno niliyotaka mimi kuyasikia kutoka kwako Jojo. Hapo umenifurahisha, ngoja nimpigie huyo bosi. Alimpigia huyo bosi ili atume nauli, angalau atume nauli muda huo huo. Na nilipaswa kujiandaa ili kesho yake nianze safari kutoka Tabora kwenda Dar. Nilirudi nyumbani, nilimpa taarifa Mama Rafia. Alinitafutia mtu wa kuishi pale kwa kipindi chote ambacho nitakuwa Dar. Nilijiandaa na usiku Msonjo aliniletea tiketi ya basi. Kisha alinipa kiasi cha pesa kwa ajili ya matumizi nikiwa safarini. Moyo ulikuwa ukinienda mbio sana. Sikuwahi kwenda Dar. Ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kabisa. Yaani ndio mara ya kwanza kwenda kuliona jiji la Dar es Salaam. Na kama unavyojua, wakati ukiwa bado mikoani, unaelezwa maneno mengi sana kuhusiana na Dar es Salaam. Unaelezwa kuhusiana na wizi ambao umekithiri katika jiji la Dar es Salaam. Unaelezwa kuhusu utapeli ambao umejaa katika jiji la Dar es Salaam. Lakini pia unaelezwa jinsi kulivyo na magari mengi ambavyo ukikaa vibaya unaweza ukagongwa na magari. Unaelezwa jinsi ambavyo unaweza ukapotea kutokana na majengo mengi ambayo yapo katika jiji hili la Dar es Salaam. Hayo yote na mengine mengi ni mambo ambayo tayari yalikuwa yako akilini mwangu na yalikuwa yakinifanya mimi kuingiwa na hofu kwamba nayakwenda kuanzaje katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo nilikuwa na hofu zangu nyingi tu kutokana na kwamba ni mara yangu ya kwanza kwenda kuliona jiji la Dar es Salaam. Alinipa namba ya huyo bosi wa kazi. Alikuwa ni mwanaume. Kwa jinsi alivyonielekeza Msonjo, bosi alikuwa ni mmiliki wa migodi huko kusini mwa Tanzania katika mkoa wa Lindi. Alfajiri sana ilikuwa ni saa ya kuelekea Dar na safari ile ilianza. Ilikuwa ni safari iliyojaa mawazo. Nitaishi vipi pale katika jiji la Dar es Salaam ambalo mimi silijui? Nitaishi vipi mimi pale? Hiyo kazi sijui kama nitaiweza. Tulipofika Dar, nilikuja kupokelewa na mdada mmoja ambaye alijitambulisha kwangu kama Shona. Alikuwa na umri sawa na mimi na ulikuwa ni usiku muda huo. Tulienda moja kwa moja anapoishi Shona, akaniambia kesho yake atanipeleka kwa bosi. Nilikuwa nimechoka sana, hivyo sikuwa na maswali mengi zaidi ya kuhitaji kupumzika tu. Kweli bana, nilijipumzisha na nilipumzika hadi asubuhi kulivyopambazuka pale. Shona aliamka mapema sana. Alikuwa amepangisha chumba kimoja na seble. Nilienda hadi sebleni na nilimsalimia. Mambo dada. Aliacha alichokuwa anakifanya kisha alitabasamu akanijibu. Poa tu, umeamka salama? Nilimjibu mimi nipo salama. Vipi, mbona umedamka hivyo? Alinieleza, si unajua tena maisha ya mjini. Maisha ya mjini bana ndugu yangu, ukiendekeza usingizi utakufa maskini, alisema, kisha tulicheka na niliona nimepata mtu wa kuzungumza naye na kumuuliza maswali yangu. Ukikumbuka kwamba mimi hapo tayari nilikuwa na mawazo yangu mengi sana na maswali mengi kuhusiana na jiji la Dar es Salaam, lakini na zaidi sana nilikuwa na mawazo kuhusiana na kazi ambayo nimeitiwa kuifanya katika jiji la Dar es Salaam. Jana ulisema utanipeleka kwa bosi asubuhi hii. Ya, ndiyo, usijali. Subiria nimalize kupasi nguo zangu, alinijibu Shona huku akiendelea kunyoosha nguo zake pale pale sebuleni. Nilimuuliza, dada yule unaitwa nani? Ndipo aliponijibu kwamba yeye anaitwa Shona, na hivyo akataka yeye kujua zaidi pia kuhusu mimi jina langu, lakini kwa sababu tayari alishaliambiwa jina langu kwamba anakwenda kupokea mtu ambaye anaitwa nani, aliniuliza tu, je, wewe ndo Jojo sio? Nilimjibu ndiyo, mimi naitwa Jojo. Nilijibu huku nikiwa ninatabasamu. Punde mlango wake uligongwa. Waliingia wasichana wengine wawili ambao walikuwa wamelewa kweli kweli. Walisema maneno ya hovyo hovyo, kisha walipitiliza hadi chumbani. Mmoja alinisukuma nikaangukia kwenye kochi. Kiukweli nilistuka sana. Usijali Jojo, utazoea. Ndio maisha yetu, alisema Shona, na nilimsogelea. Ndiyo maisha yenu? Ina maana mnaishi watatu hapa? Nilimuuliza Shona. Alinisogelea akaniambia, sio watatu, bado watatu hawajarudi. Eh? Nilishangaa watu sita wanaweza vipi kuishi hapo katika chumba kimoja kile. Wewe ni wa saba Jojo, utazoea tu. Najua inakupa wakati mgumu sana. Atakayewahi kurudi analala kwenye kitanda, ukichelewa basi unalala kwenye kochi, ukichelewa zaidi unalala chini, alisema Shona, kisha aliendelea na kazi yake. Kusema ule ukweli, aisee, mimi nilijilaumu sana. Kwa nini nilikuja Dar es Salaam? Niliona ugumu mkubwa sana ulio mbele yangu. Nilitoka ndani nikampigia Msonjo ili ikiwezekana nirudi Tabora mara moja tu kadiri iwezekanavyo. Niliona ni bora kulala njaa kuliko maisha yale. Jojo, tutapata wapi nauli ya wewe kurudi haraka hivyo? Vumilia kidogo, mbona mapema hivi? Unakata tamaa? Jojo, unakata tamaa mapema hivi jamani? Ilikuwa ni sauti ya Msonjo akiwa ananieleza mimi eti kwamba niendelee kufanya kazi kule. Sikia Msonjo, yani siwezi kuvumilia japo kwa sekunde moja, siwezi kabisa. Wewe haupo, ila maisha yanatisha hivi. Watu wa mjini ndio wanaishi hivi kweli? Chumba kimoja watu saba. Jojo, ngoja niongee na bosi tuone itakuwaje, alisema Msonjo akinielekeza mimi. Jitahidi na kuomba Msonjo, nipo katika nyakati ngumu sana, nilisema, kisha salio liliisha kwenye simu yangu. Nilipogeuka nyuma nilimuona Shona akitikisa kichwa chake. Alikuwa akisikitika sana. Shona alirudi ndani bila kusema chochote, ila alikuwa amesikia mazungumzo yangu niliyokuwa nikiongea na Msonjo. Nilipofika ndani aliniambia, Jojo, jiandae tuondoke. Basi nilielekea chumbani. Yaani nilikuta mazingira ya hovyo sana. Jinsi walivyolala wamewekeana miguu, huyu kamtupia miguu juu mwenzake. Mwingine alikuwa anatapika karibu na begi langu. I say, kichefuchefu kilinizonga sana. Nilijikaza tu, nikaona nijikaze tu hivyo hivyo. Nilibadilisha nguo kisha nilitoka. Ndio umevaa hivyo? Aliniuliza Shona. Ndiyo, kwani kuna tatizo? Nilimuuliza na mimi.
Haya twende, alisema Shona kama vile kuna jambo alitaka kusema hivi. Tulipanda daladala hadi Sinza kwa Remi. Kulikuwa na vumbi maeneo fulani hivi, lakini kwa juu hapa kulikuwa na kumbi kubwa mpya ya starehe iliyoitwa Dar City. Ndio ilikuwa ikimilikiwa na huyo bosi aliyeitwa Muntaza. Basi bana, tulienda hapo kwenye huo ukumbi. Palikuwa pamechangamka asubuhi asubuhi tu, lakini watu walikuwa wakipiga mitungi kama hawana akili nzuri vile. Tena ilionyesha walikuwa wamekesha hapo hapo. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Shona, upo mrembo? Alisema mmoja wa walevi, kisha alimshika Shona titi. Alafu Shona hakuonesha kuchukia, ndio kwanza alikuwa akicheka. Hapo ndipo nguvu ziliponiisha. Kama kawaida, si unajua mimi, alisema Shona, kisha tuliingia kwenye chemba moja hivi. Shona, haya maisha mimi sitoyaweza, nilimwambia Shona. Jojo, bado hujayaona maisha, tayari unasema hutoyaweza. Sasa unaweza kurudi kwenu Tabora na huna pesa hata ya kula. Acha ujinga, Jojo. Fanya kazi hata mwezi mmoja kisha ndio uondoke. Unakata tamaa mapema. Inabidi upambane. Yaani inakubidi upambane kuhakikisha unapata pesa. Hapa mjini kila kitu ni pesa. Unafikiri Jojo? Mimi nakwambia, alisema Shona akiwa amenikazia jicho. Kisha aliongoza mbele nami nilimfuata. Nilikuwa sijala, ila maisha niliyoyaona yalinifanya nishibe pale pale. Hebu fikiria mtu anashikwa titi mbele ya watu, alafu anacheka, wakati Tabora kwetu kule mtu mshike tu bega bila ridhaa yake anakupiga kofi. Mimi hapa bana nilitikisa kichwa changu. Tuliingia kwenye chumba kimoja hivi ambacho alikuwemo huyo Muntaza. Kilikuwa ni chumba kinachonuka sigara na pombe. I say, kilikuwa ni kinanuka hatari. Ni pombe, sigara zilikuwa ndo kama ni pale ndo kama ndo zinapotengenezewa. Alikuwa na wasichana wawili makamo yangu. Aliwaondoa baada ya sisi kuwa tumeshaingia na kuketi kwenye sofa jirani na alipokuwa ameketi yeye. Nilijikuta naanza kukohoa kutokana na ule moshi, wala hakujali. Muntaza alikuwa ni pande la mtu, alikuwa na cheni nyingi nyingi na mapete, alafu alikuwa na kitambi fulani hivi. Umri wake ulionyesha alikuwa zaidi ya miaka 50. Basi bana, Shona alimsogelea na kumpiga busu huyo Muntaza. Nilitazama pembeni nikiwa ninakohoa. Of course niliona aibu pia. Wow. Alisema Muntaza baada ya kupigwa busu lile. Bosi, huyu ni Jojo uliyeniagiza kumpokea, alisema Shona. Nilijichekesha kidogo tu pale, ila kiukweli moyo ulikuwa ukienda mbio sana. Na hii ni kutokana na mazingira ambayo niliona pale. Moyo ulienda mbio sana na nilikuwa naingiwa na hofu kubwa sana. Hukumweleza mavazi ya kuvaa? Alihoji Muntaza. Ndio mwanzo bosi, nitaongea naye vizuri tu, nafikiri atabadilika. Okay, mwelekeze majukumu yake, alisema Muntaza, kisha aliondoka hata bila kunisemesha chochote. Alipoondoka Muntaza, nilizidi kukohoa. Nilikuwa nimevaa gauni na mtandio kichwani. Ndo kwanza natoka kwetu Tabora. Magauni pamoja na mitandio kujifunika vizuri. Huwezi amini. Jojo, ukitaka kuishi hapa vizuri, kubali hali halisi, ila ukileta misimamo isiyo na maana, utajikuta mji unakushinda huu. Hapa ndio ofisini kwako, kwangu na kwa wale wadada wengine tuliowaacha kule nyumbani. Mavazi ya hapa ni kama yangu. Si unaniona mimi nilivyo? Haya ndio mavazi ya hapa. Alivyosema hivyo, nilimtazama alivyovaa. Yaani alivaa kikondo fulani tu na vesti. Chini alikuwa amepiga raba fulani hivi. Alafu ananieleza kwamba yale ndio mavazi ambayo tunapaswa tuvae pale. Ilikuwa bado mimi niko na mawazo yangu ya heshima ambayo tumejifunza kule kwetu Tabora. Kwa kweli ilinipa wakati mgumu sana. Akaniambia ukizubaa unapotea, kuwa mjanja. Nilimjibu nikimwambia lakini kusema ukweli Shona, haya maisha sina uhakika wa kuyaweza kabisa. Najilaumu sana kuja huku Dar. Ila aliyenitafutia kazi nimemwomba anisaidie kuongea na bosi ili anipe nauli nirudi kwetu. Lakini Shona alinijibu akiniambia usijidanganye. Yaani kuhusu kupewa nauli, sahau. Hata mimi nilikuja kama wewe miaka 2 iliyopita. Nilikuwa muoga. Nilikuwa nikilialia tu. Nilikuwa niking'ang'ana eti nirudi nyumbani, lakini ilishindikana. Kuhusu hilo issue, eti issue ya kupewa nauli, sahau. Nilimjibu nikimwambia lakini Shona, mimi nimefiwa na mama yangu mwezi uliopita. Nahisi nitakuwa namkosea sana kufanya kazi hivi. Anililea mimi, alinilea vizuri sana katika mazingira bora, bora tena sana, ya kimaadili. Lakini Shona hakupata kushawishika na maneno yangu, alizidi kunieleza maneno yake ambayo mimi niliona kama yenyewe ndiyo yalianza kunishawishi. Aliniambia sawa, alikulea katika mazingira bora, ila hakuacha msingi wowote. Laiti kama angelikuachia msingi basi usingekuja huku kutafuta maisha. Hata mimi mama yangu nimemzika miezi michache iliyopita huko Kilimanjaro. Nimerudi sababu hii. Hii ni kazi inayoendesha maisha yangu, hiyo ndio sababu imenifanya mimi nirudi hapa. Baada ya kusema vile, maneno ya Shona yalinikata sana kauli. Ilielekea kama yananishawishi hivi. Niliona napaswa kukubaliana na hali halisi, japo bado tumaini langu lilikuwa kwa Msonjo aliyenileta Dar es Salaam. Kulikuwa na nguo zilizokuwa mle kwenye chumba, alinipatia nizivae. Nilijitahidi kukataa, lakini aliniambia hakukuwa na sababu ya kutoka Tabora kuja Dar es Salaam. Ni bora ningebaki Tabora tu. Basi bwana, mimi nilizichukua zile nguo nikabadilisha. Sikujiangalia mara mbili. Yaani chupi ilikuwa ikionekana, nguo zilizobana na kushika sana mwili wangu, kitu ambacho mimi nilikuwa sijakizoea hata kidogo na sijawahi kukifanya toka nizaliwe. Kila kiungo kilijichonga na kujionyesha. Sehemu ambapo kulikuwa na hipsi, mapaja, kila kitu kilikuwa kinaonekana. Kibaya zaidi, aliniambia nisivae sidiria. Oh. Kwa kweli nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Shona, hivi siwezi kusema ukweli. Nitaweza vipi kutembea jamani? Mbona unanipa wakati mgumu hivi lakini? Nilisema nikimweleza Shona. Shona alicheka sana. Kabla hata hajaongea chochote, aliingia Muntaza. Yupo tayari? Aliuliza Muntaza kuhusiana na mimi kwamba nipo tayari kufanya kazi. Shona alijibu, ndiyo bosi.
Akasema haya, akaanze kazi. Bwana we, alisema kisha alijitupa kwenye sofa akiwa anakohoa. Ningefanyaje unafikiri? Nilitoka na Shona bila ubishi wowote, ila nilikuwa navutavuta nguo zangu ili angalau zisinichonge hapa mbele kwa bibi hapa, kwa sababu zilivyokuwa zimenibana. Maeneo yangu yote hata yale ya siri yalikuwa yakionekana jinsi yalivyojichora. Nilijaribu kuvutavuta zile nguo ili kuziweka vizuri ili angalau hapa mbele kwa bibi pasionekane jinsi palivyo. Siku hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza katika maisha yangu kufanya kazi ya ubamedi. I say, nilikutana na vikwazo vingi ikiwemo kushikwashikwa, lakini nilijitahidi kukwepa kadiri nilivyoweza. Saa 12 walikuja wengine, mimi na Shona tulirudi nyumbani kupumzika. Nilipewa 10,000 kama pesa ya siku ya kazi. Ulikuwa ni ujira wa mimi kufanya kazi siku ile. Niliweka pembeni ili ikitimia pesa ya nauli mimi niweze kuondoka na kurudi zangu Tabora. Umeionaje siku yako ya kwanza kazini? Aliniuliza Shona. Nilimjibu ni nzuri tu. Nilisema kisha nilitoa tabasamu feki. Sikutaka tena kujionesha kuwa kazi hiyo nilikuwa siitaki. Na nilifanya vile kwa kuwa niliona naweza pewa kila siku 10,000, hivyo ningeweza kurudi Tabora haraka sana. Najua unaumia Jojo, ila utazoea tu, sababu hata mimi nilikuwa kama wewe. Siku ya kwanza naanza kazi nilikuwa mnyonge, sikuzoea kuvaa hivi, ila ilinibidi nikubali hali halisi, alisema Shona akiwa ananiangalia vizuri kama vile alikuwa akinikagua vile. Nilionyesha lile tabasamu feki ili tu kumuonyesha kwamba na mimi nina furaha. Kuna nini? Nilimuuliza. Alinishika nywele zangu akazibana kwa kutumia mpira aliyokuwa ameushika mkononi mwake. Wewe ni mzuri sana Jojo, alisema kisha aliniachia tabasamu lililotoka moyoni mwake kabisa. Hata mimi kwa mara hii niliachia tabasamu lililotoka moyoni mwangu kabisa. Asante, nilimshukuru Dashona, na tulikuwa wawili tu sababu wengine walienda zamu ya jioni, hivyo kurudi ilikuwa ni hadi asubuhi. Vumilia Jojo, utakuwa sawa tu, alisema tena Shona, kisha alinyanyuka akatoka ndani. Alikuwa na moyo wa kipekee sana. Alikuwa na moyo wa kipekee sana Dashona. Kuna wakati nilijiona nipo sawa pindi ninapozungumza tu na Shona. Nilijiona nikifarijika na kusahau mambo mengi na matatizo mengi ambayo yalikuwa yakinikumba mimi ama ambayo yalikuwa tayari yameshanipitia. Nilijilaza kitandani kutokana na ule uchovu, nilijikuta nikipitiwa na usingizi. Niliamka mishale ya saa 3 usiku. Nilivyoamka nilimuona Dashona akivaa nguo. Alivalia baibui hadi nilishangaa. Nilihitaji kumuuliza anaenda wapi. Shona, unaenda wapi tena? Nilimuuliza nikiwa na tabasamu. Kiufupi alipendeza sana. Yaani nilimuona amependeza kweli yani. Naenda kwa bwanangu, alinijibu akiwa anajipodoa huku akiwa anajitazama katika kioo. Nilinyanyuka kwanza ili niseme kitu, nikamuuliza, bwanako ina maana umeolewa? Hapana, boyfriend tu. Vipi, mbona unashangaa? Hapana, umependeza sana. Unaonekana ni mwenye heshima kubwa sana Shona, nilisema na lilimfanya acheke sana Dashona muda ule. Ndiyo, nina heshima. Kwani naonekana sina heshima eh?
Aliniuliza Dashona, nikamwambia hapana. Ninachomaanisha yale mavazi ya kazini yanakufanya uwe tofauti sana na jinsi ulivyo sasa. Jojo, maisha haya yatakufundisha vitu vingi sana. Yatumie vizuri uone kile ambacho macho yako ya kawaida hayawezi kuona. Nilimuuliza una maana gani Dashona? Shona hakunijibu chochote. Alipomaliza kujiandaa aliondoka zake. Nilipata muda wa kuwa peke yangu. Usiku huo niliona ni bora tu angalau niwasiliane na Msonjo ili anipe mrejesho wa kile alichozungumza na bosi, yaani bosi wetu yule Muntaza. Nilipiga simu lakini haikupokelewa. Haikupokelewa kwa muda ule hadi baadaye kidogo aliponitafuta yeye. Grrr, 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 grrr. Ilikuwa ni mlio wa simu yangu. Ilikuwa tayari mimi muda ule nimepitiwa na usingizi. Niliamka na kuipokea. Halo Msonjo, nilisema kwa sauti ya uchovu. Mambo vipi Jojo? Alisema Msonjo. Mambo mabaya Msonjo, vipi umeshaongea na bosi anipe nauli? Nimeongea naye ila akasema hawezi kupoteza pesa yake kwa mtu ambaye hajafanya kazi yoyote. Alinijibu Msonjo. Baada ya pale alivyonijibu vile, moyo wangu uliniuma sana. Sasa Msonjo, huwezi kuazima sehemu nikifika nitakurudishia hiyo hela tafadhali? Jojo, nisikuongopee. Hapa sina kumwazima pesa. Ninachoweza kukushauri ni kwamba fanya kazi kwa bidii na fanya kazi kwa muda ili uweze kuipata hiyo pesa. Yaani Msonjo, katika vitu nimebugi katika maisha yangu, basi nikuja huku Dar. Naona kama nipo kwenye chumba chenye giza na joto kali sana. Najiona mwenyewe tu na sina mtu wa kunisaidia. Nilisema, chozi lilianza kunilenga. Msonjo aligundua kuwa nakaribia kulia. Na hii ni kutokana na jinsi sauti yangu ilivyoanza kubadilika jinsi ambavyo tulivyokuwa tunaongea. Jojo, kuna sababu ya kulia. Pambana huko Dar. Pengine baadaye huko unaweza ukabadilisha kauli baada ya kuona mambo yanakunyokea. Cha msingi sasa ninachokushauri sasa hivi, kaza buti. Jojo, kaza buti. Alisema Msonjo kwa maneno rahisi sana. Niliona siwezi kupata msaada. Siwezi kupata msaada wowote niliokuwa nautaka kutoka kwake. Nilimwaga tu. Msonjo, nakutakia usiku mwema, nilisema, kisha nilijisikilizia tena tu pale nikisikiliza jibu ambalo Msonjo angeweza kunipa, lakini hakunijibu chochote kile. Basi mimi nilikata simu na kuanza kulia. Niliona kama Msonjo alikuwa ameniuza jijini Dar es Salaam. Nililitazama begi langu, nilikumbuka nina 10,000 tu, tena hata jiji lenyewe silijui kabisa. Malaika wa mama yangu, naomba mniongoze. Nahisi kushindwa na kukata tamaa kabisa. Mungu, unaniona? Nilisema huku chozi likiwa linabubujika. Ilikuwa mishale ya saa 4 za usiku. Mlango uligonga tena na mgongaji aliita jina la Shona. Ilikuwa ni sauti ya mama fulani hivi wa makamo aliyoonyesha kuwa na jazba. Yaani jinsi alivyoita alionyesha na jazba sana na jambo fulani. Yaani Kutokana na jinsi alivyoita, ilikuwa ni hatari sana. Shona hayupo? Nilimjibu kwamba hayupo, nikiwa kule kule chumbani. Njoo wewe, alisema mama huyo kwa shari sana. Sikumjua na wala hakuwa akinijua mimi pia. Basi niliingiwa na uoga na nilipata uoga sana, na nilitoka ndani na kwenda kule aliponiita. Shikamoo mama, nilimsalimia kwa adabu sana. Cha ajabu sana, yeye salamu ile ilionyesha pia kumuudhi. Shikamoo mwenyewe. Kama unaona hiyo shikamoo mali, basi ikatekate iweke kwenye sufuria, igeuke nyama ya mbuzi. Hivi nyie mnatuchukuliaje humu ndani? Mnatuchukuliaje yani? Aliuliza kwa shari ile ile mama yule. Nilimuuliza kwani kuna nini mama yangu? Nilimuuliza nikiwa na uoga sana. Uoga ulinishika sana kutokana na yule mama nilivyomuona na jazba. Hebu twende. Twende. Alinishika mkono kwa nguvu akawa ananipeleka nje ya chooni. Aliniingiza hadi chooni na kuanza kuongea maneno yake magumu sana. Nini kile? Nini kile? Alionyesha kidole chake kwenye karo la choo. Yaani kulikuwa na haja kubwa iliyokuwa haijamwagiwa maji. Hizo pombe mnazokunywa sisi tumekunywa kitambo na tunazijua na tuliamua kuziacha sababu hazina faida yoyote. Wenyewe mnaona ujanja, si ndio? Ndio maana mnakunywa pombe na mnaona ni ujanja sana. Sasa safisha hapo haraka sana. Nataka kuoga. Safisha hapo nimekwambia. Alisema mama huyo kwa hasira sana. Mpaka nakaa najiuliza, hivi kwani mimi huyu mtu ananifahamu alafu ana uhakika gani kwamba mimi ndo nimefanya vitu kama hivi? Lakini mama, mimi ni mgeni hapa na sijui chochote kile. Nilijitetea kwa sauti ya chini sana. Mkononi nilikuwa nimeshikilia simu yangu ndogo. Sasa yule mama alinisukumiza nishike fagio. Simu ikaangukia kwenye shimo la choo. Simu yangu jamani, nilisema kwa maumivu makali sana. Simu ile ilikuwa ndiyo msaada mkubwa kwangu kuwasiliana na Msonjo na watu wengine ambao walikuwa Tabora. Nyoo, usinilegezee sauti. Hebu fanya usafi faster, mimi nataka nioge, alisema mama huyo. Kwa jinsi alivyochukia, ilinilazimu haraka sana kushika fagio. Mama huyo alitoka nje. Macho yangu yalijaa machozi na maumivu makali sana. Niliwaza ndani ya akili yangu, haya ndio maisha. Maisha gani haya lakini jamani? Ni bora ningekufa njaa nikiwa Tabora. Mama, umeniacha, unaona sasa yanayonikuta mwanao. Mama, nilijisemea huku chozi likizidi kunibubujika sana. Nilifanya usafi nikiwa ninalia hadi nilipomaliza. Kisha nilitoka. Subiria hapo hapo, subiria hapo hapo kabisa niangalie kwanza kama umesafisha vizuri. Subiri, alisema mama huyo, kisha aliingia chooni kuangalia. Baada ya sekunde chache alitoka. Bahati yako, haya sepa, alisema mama yule. Nilimwogopa mno. Ilinibidi haraka nishike njia ya kurudi nyumbani. Nyuma nilisikia sauti yake akicheka, kisha akasema, mjini shule. Jamani msikilizaji, aisee, niliumia. Niliumia sana. Moyo ulimwaga chozi, na sio chozi tu.
Kwa kweli moyo wangu ulimwaga chozi la damu lenye maumivu makali sana. Nilikuwa msichana mpole sana ambaye sikuweza kujibizana na mtu yeyote, na hata hivyo nisingeweza kujibizana na mtu mzima kama yule. Nilipofika chumbani niliongeza kilio. Kwa kweli nililia sana siku ile. Chozi lilimwagika. Nikiwa nimejitupa kitandani, lilimwagika chozi sana. Jiji la Dar liligeuka kuwa chungu sana kwangu. Kabla hata sijatulia, nilisikia tena mlango ukigongwa. Niliogopa sana. Nilijifuta chozi haraka, kisha niliuliza, "Nani?" Niliuliza kwa sauti ya upole mno tena iliyojaa uoga. "Fungua wewe!" Nilisikia sauti ya mdada mmoja ambaye tulimwacha akiwa amelala asubuhi. Ilikuwa ni sauti ya ambayo ilikuwa imeambatana na ulevi. Mara moja nilienda kumfungulia. Ile nafungua tu nilikutana na tusi la nguoni. I say, basi tu. Tena nakumbuka sana aliyetukanwa alikuwa ni marehemu mama yangu. Ah, maskini ya Mungu. Malaya wewe, unajiona mzuri ndio maana hufungui mlango eh? Alisema yule mdada. Nilichukia sana sana. Kisha nilienda chumbani, wala sikutaka kubishana na yeye. Alikuwa ameongozana na mwanaume. Wote walikuwa chumbani. Walikuja wakaingia moja kwa moja chumbani, wakawa wamekaa pale ndani. Yaani kilichonikausha kilio changu aisee siku ile kilikuwa ni kitendo chao cha kuondoa nguo zao zote kisha kuanza kufanya mapenzi mbele yangu kabisa bila hata aibu. Aisee, sikuweza kuvumilia. Nilitoka pale chumbani. Kelele zao zilikuwa za juu sana. Yaani hata sebuleni niliona hapakuwa salama. Yaani niliona hapako salama kabisa, hasa kwangu. Nilienda nje kabisa. Ndani ya muda mfupi tu nilikutana na matukio yaliyoniacha kinywa wazi. Mambo ambayo nilikuwa nasimuliwa na watu kuwa wameona katika filamu, ndio nilikuwa I say nikiyashuhudia kwa macho yangu kabisa. Nilitamani sana kumpigia simu Shona angalau nimweleze, maana angalau yeye tulikuwa tukiiva chungu kimoja. Lakini ndio hivyo tena, simu ilikuwa imeingia chooni, kwa hivyo sikuwa na la kufanya. Nilikaa nje kwa zaidi ya masaa mawili nikiwa ninalia tu. Baadaye nilirudi ndani, palikuwa pametulia. Basi nilifunga mlango kisha nilijilaza kwenye kochi nikiwa nimevalia nguo aina ya dera. Sijui hata ilikuwa ni saa ngapi. Nilishtuka tu, nilihisi mkono ukinichezea makalio yangu. Nilipoamka nilimwona yule mwanaume ambaye alikuja na yule dada. I say, nilishangaa nikimuona. I say, nilimuuliza, "We nani na unataka nini?" Niliuliza huku nikiwa nimejaza uoga kwenye kifua changu sana. Nilijisogeza nyuma kabisa kabisa ya kochi. Shhh. Alinipa ishara kuwa sipaswi kusema chochote kile. Nilipaswa nikae kimya, na alitoa kisu akaniambia, ukipiga kelele na kuchoma kisu sasa hivi. Alisema Akiwa ananionyesha ishara kabisa jinsi gani atanichoma kile kisu. Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu niliona Mungu amenitazama. Yule mdada alikuwa ameamka, hakumuona mtu wake, hivyo akaja sebuleni na kukuta yule jamaa akiwa ameshikilia kisu. Aliposikia sauti ya mwanamke wake alikitupa kile kisu. Bahati nzuri taa ilikuwa inawaka, maana nilikuwa siwezi kulala bila taa. Alikiona kisu kabisa na yeye. Unaniacha chumbani unakuja kwa huyu malaya, si ndio? Alisema yule mdada. Mimi nilibaki na hema juu juu. Unafanya nini hapa? Alihoji yule mdada. Aisee, alimshushia kipigo yule mwanaume hadi nilishangaa. Mwanaume anaweza vipi na mwanamke kiasi kile? Afu mwanaume vipi huyo? Anawezaje kukubali kupigwa kiasi kile? Hadi niliingilia kati, maana alimshamtoa tayari damu kinywani. We malaya ya kuhusu, una kesi na mimi, kwa hiyo subiri hivyo hivyo, alisema yule mdada. Basi aliendelea kumpiga hadi alipochoka. Alimwambia, tembea nisikuone hapa, nisikuone hapa, shuaini mkubwa wewe, alisema yule mdada. Yule jamaa baada ya kuona vile, aisee, aliposikia vile aliona kama ametembelewa na malaika mtoa roho, alafu akamwacha. Basi alijipigiza kwenye mlango akafungua na kukimbia zake. Nilijikuta nikicheka japokuwa kwa sauti ya chini, maana yule mdada naye alicheka kidogo, kisha aliacha kucheka, alafu akaniangalia kwa jicho kali. Ukijidekeza utaliwa hapa, ukijilegeza utaliwa, wewe endelea tu, alisema yule mdada, kisha aliongoza kuelekea chumbani. Samahani, nilisema kwa woga. Alisimama. Unaitwa nani? Nilimuuliza. Alicheka kisha akanijibu, Sarafina, alijibu kwa kuingia chumbani. Alivyonijibu vile tu, aliingia chumbani moja kwa moja. Japo mambo yale yalikuwa mageni kwangu na yenye kuniumiza, ila alinifundisha. Kwa kweli alinifundisha vitu vingi sana ambavyo hata kama ningesoma hadi ngazi ya degree nisingeliweza kujifunza. Usingizi haukuja kabisa. Nilikaa macho hadi niliposikia adhana wakiazini katika msikiti wa jirani. Ndipo nilipofahamu kuwa palikuwa pamepambazuka. Tulikuwa na zamu ya kwenda kule Dar City, mimi na Shona. Nilijiandaa. Muda ulienda nikiwa ninamsubiria Shona. Jua lilipoanza kutua, Shona alirudi akiwa kwenye furaha kubwa sana. Alinionyesha kiasi cha pesa alichokiingiza. Kilikuwa ni zaidi ya 100,000. Nilikitamani sana. Kwa kweli nilitamani ile pesa. Hiyo maana nafikiri kwa sababu pia kama ningeliipata basi ingenitosha kwa nauli ya kupeleka, yani ya kunipeleka mimi Tabora. Aliketi lakini aliniona nikiwa sina furaha kabisa. Kwa kunitazama tu aliona mimi sina furaha, akaniuliza, "Mbona upo hivyo Jojo? Kuna tatizo?" Alihoji Shona. Niliona hata sura yake ilipoteza uchangamfu pia. Ndipo nilipogundua kuwa alikuwa akiumia kipindi ninapokuwa sina furaha. Ilinibidi nisimsimulie chochote kilichotokea kwanza. Lakini baada ya kidogo ilinibidi sasa nimsimulie kilichotokea jana. Yaani jana usiku, kuanzia tukio la kudeki choo Na lile la kutaka mimi kubakwa. Shona alichukia sana. Alimfuata Sarafina kule chumbani kwa hasira. Sikutaka kwenda huko, ila nilisikia tu namna walivyokuwa wakigombana. Mpendwa mfuatiliaji wa simulizi yetu, na simulizi yetu hii katika sehemu ya kwanza, hapo ndipo sehemu ambapo inaishia. Ungana nami tena katika simulizi yetu hii katika sehemu ya pili ambayo tutakuwekea hewani muda mfupi sana ujao. La msingi, kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu hii ya Makala Simulizi, bonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video hii mkono wako wa kulia, ili uweze kuwa mwanafamilia na uweze kupata simulizi zetu mbalimbali. Hii mwanzo hadi mwisho, lakini pamoja na simulizi zetu nyingine nyingi ambazo tutakuwekea hewani. Basi bonyeza neno subscribe, alafu pia usisahau kushare video hii kwa watu mbalimbali ili waweze nao kuenjoy pamoja na wewe. Ni mimi msimuliaji wako BHB, nakwambia uendelee kubaki nami katika Makala Simulizi BHB. Karibu sana.